Umekiona hiki chombo?
Nimekiona.
Aya, sasa leo hiki chombo nataka nikukabidhi mbele ya ushahidi wa familia. Kakobisi? Mkwele kaka. Mdogo wangu sio, njoo.
Kama mpaka waite watu wote.
Sasa hiyo ndo shida yako. Hawa mimi nimezaliwa nao. Ndugu zangu,
Mtoto bwana hapendi ndugu huyo.
namshangaa ndugu zangu. Mmenisikia? Mwe mnachunguza hii, mnaangalia kipya kabisa. Cholo.
Dada, ngoja kwanza kabla hujaendelea.
Kaka.
Umetuita kwa ajili ya kugawa mirathi au ni mbona unaanza kulia?
Nagawa, sio kama nalia, ila naongea kwa machungu. Nimewekeza pesa zangu.
Sawa.
Kama mnavyojua huyu mwanangu nimemzaa peke yake.
Ndio, usilie basi dada kwanza. Usilie.
Sawa.
Futa machozi kwanza. Usilie. Dada ukianza kulia wewe na mimi
Basi nitajikaza. Nimehangaika kuuza vitumbua, nimeuza mara mayai, nimejitahidi kuingia vikoba,
ndio. Dada bwana, na mimi kumbuka mwalimu mama hapa ujue utafunga matunda mengine.
nimemnunulia mwanangu hii boda boda, ila Cholo, fata kila kitu cha usalama barabarani, kwa sababu mimi sina nguvu sasa hivi.
Usilie sasa bwana.
Nataka hiki chombo tuinue familia,
Kabisa.
tuinue familia. Sasa sio unaenda barabarani mara umefanya nolinda, mara sijui umechora, mara umebeba watu wanaita mshikaki, watu watano, chombo kitakufa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni hatari mwanangu, kuna kila kitu, leseni unayo,
Siwezi mama.
Wewe unasikia lakini mambo ya dada yako unauliza.
leseni unayo, makaratasi yote nimekupatia mwanangu. Jana nimekueleza, naona kama hujanisikia vizuri. Ndugu zangu wasikie jamani, umaskini wangu wote nimeumalizia hapa.
Ndio.
Cholo, na kuomba, niko chini ya miguu yako mwanangu,
Basi
Dada jamani.
usivunje sheria za barabarani mwanangu, usiniletee msiba, usiniletee msiba mwanangu.
Siwezi mama.
Kaka, nakutegemea sana kwenye mambo mengi na kushirikisha. Huyu mdogo lakini ana akili zake, na huyu pia wako vizuri. Kwa hiyo naomba sana anisikilize mtoto wangu, usije ukaniletea tena za miguu.
Ndio.
Na watu nimeona wana antena za miguu kule Mloganzila.
Ah.
Mama basi usiumbeni wabaya.
Dada basi.
Mama, mimi naomba nikuahidi. Nakuahidi sitaendesha kwa fujo barabarani. Nakuahidi nitakuwa navaa helmeti.
Mjomba Cholo.
Nakuahidi sitakuwa na overtake.
Mjomba. Mjomba.
Mimi yako
Nakuita mara tatu anko.
mjomba, mjomba kweli.
Nimekuita mara tatu.
Mjomba kweli.
Umemwona mamako anatoa chozi.
Namuona.
Umeona mamako alivyojikusanya kukuza vitumbua kununulia pikipiki.
Namuona.
Hivi mjomba, haya yote ukiwa unaendesha pikipiki barabarani utayasahau?
Siwezi kuyasahau, haki ya Mungu mimi na hapa mjomba wao wallahi. Lazima nivae helmeti nikiendesha pikipiki.
Mjomba, naomba yazingatie haya aliyokuambia mamako. Mamako katoa chozi kwa upendo kwa sababu amekupa maisha haya. Hii sio kazi. Mjomba, mjomba, hii sio kazi.
Ndio, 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 ndio. Kabisa nakuja kaka.
Umenelewa?
Haya.
Umeelewa? Unaona jinsi gani unavyothaminiwa?
Yaani wewe na mteja wako wote kwa ile usalama daima.
Umeelewa? Mjomba, mjomba, licha ya mamako kukwambia maneno haya, Azam TV nao umekupa elimu ya kutosha.
Ndio.
Ndio maana Azam TV wamekwambia sasa hivi usalama daima, Azam TV milele.
Kabisa. Salama daima, TV milele.
Haya yote yatakuwa hayapo akilini kweli? Mjomba, Kwenye bodaboda udereva wako, nyinyi ni watu muhimu sana.
Sana, sana.
Nyinyi ndio mnatanua mji.
Ndio.
Kwa mfano kama sisi tunakaa Kwembe kule madaladala hakuna. Bodaboda ndio usafiri wetu wa kufika kule. Umeelewa? Kwa hiyo thamani yako ni kubwa. Umesikia mjomba wangu, anko? Umeelewa? Usituangushe.
Nashukuru anko. Asante.
Umeelewa?
Nashukuru sana.
Bodaboda hizi ni pesa, hii ni pesa umejiajiri mwenyewe. Tuliza akili, usifuate na za wengine kula visungula.
Sawa mjomba. Nimekuelewa. Nakuahidi mimi nisipoendesha bodaboda bila viatu mimi sio cholo.
Kisungula uache wewe.
Yaani nikinywa kisungula ninapotaka kushika pikipiki nipe hapo hapo.
Jamani,
Kaka mkubwa.
mimi nimekaa hapa nafikiria. Nimewaza. Unajua kuongeza kipato zaidi, si ndio?
Ndio.
Kufaidisha nyumbani, si ndio? Dadeki walai. Sasa mimi hapa kesho na mimi dereva bodaboda.
Nini? Wewe unasemaje?
Sasa
Hebu akina unasemaje?
mimi kesho na mimi naingia mtaani.
Wewe unaanza kesho umejifunza nini mafunzo jamani?
Sasa mimi sinajifunza usiku hapa, usiku ndo nimebebelia.
Toba.
Mtu wewe naijua wewe. Wewe hatutaki kupango nyeusi. Wewe usichanganye. Wewe
Sasa mimi jamani, jamani, usiku hapa sio basi tu
wewe sikiliza kabisa. Kabla hujaenda, kama unataka kwenda, kabla hujaenda, niachie namba yako ya siri. Namba yako ya siri ya kwenye simu, niachie namba zako za benki, kila kitu. Wewe usikwenda kama hujasomea. Wewe unataka mafunzo gani wewe?
basi. So, kama hivi bora tuuze basi tugawane tu.
Kwa tu bwana hela wewe mtu akili wewe.
Uze hii bodaboda yangu. Naomba uondoke kwenye shika unifai toka. Unifai baba toka.
Sasa jamani, jamani, mimi kosa langu nini sasa jamani?
Wewe naye kubwa nzima hapo akili hana. Mimi natoa machozi kwa mtoto hapo unasema hii bodaboda niuze tena.
Sasa bora tuuze tugawane basi usingewe pesa jamani.
Jamani. Oi, hebu msomee kwanza kidogo. Hilo lazima.
Mjomba, mjomba, kuanzia leo fuata kauli hii. Umeelewa? Usalama daima.
Azam TV milele. Jamani, mjomba, mimi naomba abiria wangu wa kwanza nimpakia we mama. Naomba nimvalishe elementi kama utaratibu ulivyo.
Sawa, kwa kuwa umepata mafunzo kutoka Azam.
Naomba nijaribu bodaboda yangu inatembea.
Ni kweli sawa. Wewe toa stendi, toa stendi, toa stendi. Stendi zinadondosha sana hizi. Jamani, stendi zinadondosha. Toa stendi.